Gilly Bonny Online TV.
ACT Wazalendo tunatoa wito wa mambo yafuatayo kufanyika baada ya haya ambayo tumeeleza. Mosi, kwa vile muundo na utaratibu mpya wa Tume Huru ya Uchaguzi umeshapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaitaka Tume ya Uchaguzi iliyoko madarakani hivi sasa ijiuzulu mara moja ili kuruhusu mchakato wa usaili na kupatikana tume mpya ya uchaguzi ambayo isimamie hizi chaguzi. Tume hii iliyoko sasa imeshashindwa kabisa kutimiza wajibu wake kwa sababu mara zote imeshindwa kudhibiti wizi wa kura, na kwa sasa yenyewe ndio inashiriki kwenye kufanya hizi kura ziibiwe. Wao ndio wanasambaza fomu, na unashangaa sana fomu za tume za kupigia kura zinakamatwa, tume haistuki na wala haijawahi kuchukua hatua kwa wale wote ambao wanakamatwa, na wala haijawahi kujieleza kwamba fomu hizi inakuwaje wanazipata wapiga kura. Lakini mbaya kuliko yote ni haya matukio sasa inafika mahala watendaji wa tume wanaruhusu hizi kura ziingizwe, na hata pale ambapo mawakala wanasimamia zisiingizwe, wao wamekuwa ni dhidi ya hao mawakala ambao wanataka hizi kura zisiingizwe. Kwa hiyo wakati umefika kwa hii tume sasa kuondoka madarakani, kwa sababu tayari tuna sheria mpya, na sheria hii ni baada ya mjadala wa mapungufu yaliyopo kwenye tume iliyopo sasa, kuacha chaguzi zinazoendelea nchini kusimamiwa na tume ile ile ambayo mapungufu walioyafanya yaliyopelekea mauaji ya watu, yaliyopelekea ulemavu wa wananchi mwaka 2020, na sasa wanaendelea mpaka leo, yanaendelea kutisha wananchi na kuwafanya wakate tamaa kabisa na mfumo wa uchaguzi hapa nchini. Jambo la pili, tunaona ni muda muafaka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hiyo mpya ambayo inapaswa sasa kuundwa kwa mujibu wa sheria mpya ya uchaguzi kuwa na watendaji wake kuanzia taifa mpaka kule chini kabisa. Kwa sababu katika mtindo wa sasa ambapo wakurugenzi waliochaguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wanalipa fadhila kwa mwenyekiti wao kwa kuwateua makada wa Chama cha Mapinduzi wawe ndio wasimamizi wa hizi chaguzi kule chini. Kwa kama tunataka Rais Samia ni mkweli kwenye mahubiri yake ya 4R, ni muhimu sasa kwa haraka kisha mchakato huu wa kubadilisha tume hii ambayo ina mapungufu mengi na kuja kwenye tume ambayo kwa sasa ndio makubaliano ya kitaifa juu ya sheria hizi mpya za uchaguzi, na kuwaondosha kabisa makada wa CCM kwenye kusimamia uchaguzi, iweze kufanya kazi kuanzia ngazi ya taifa mpaka kule chini. Lakini jambo la tatu, serikali ya awamu ya sita nchini ya Rais Samia Suluhu Hassan ijipambanue kwa vitendo kwenye kusimamia demokrasia kwa chaguzi hizi za marudio ambazo zinaendelea hivi sasa, zinatoa signal kwamba haijiandai kufanya mabadiliko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa maneno mengine, tunaona kuwa yako maandalizi ya kuendelea kufanya mauaji kwenye mwaka 2025 kama haya yanayofanyika sasa ndio signal ya safari yetu ya kisiasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtakumbuka tulipokuwa kwenye mkutano mkuu, Rais Samia alimwagiza makamu mwenyekiti wake wa chama ndugu Abdulrahman Kinana aje atueleze kuwa yeye Rais Samia ana dhamira njema na anaamini kuwa hata pale sheria zikiwa nzuri, dhamira njema ina maana kubwa kwenye kutafsiri kile kinachoendelea. Tulishatoa wito kwamba dhamira njema Rais Samia itafsiriwe kwenye sheria ili yeyote yule azingatie hizo sheria badala ya kutegemea tu mtu ambaye anadai kwamba anayo dhamira njema. Lakini pili, tulisema kuwa ni muhimu yafanyike mabadiliko ambayo yatawezesha huu mchakato kutafsirika katika maisha ya kila siku. Kumekuwa na maelezo mengi tangu Rais Samia aingie madarakani yanayotoa hope na mijadala mizuri na vyama vya siasa, lakini kwa kweli kwenye eneo la utekelezaji bado tuko nyuma nyuma sana. Hata yale mambo ambayo yameanza kuchukuliwa hatua bado katika uhalisia kwenye utekelezaji hayaoneshi kuwa tunayo safari nzuri huku mbele, zaidi ya maelezo kwamba iko nia njema. Jambo la nne, utaratibu wa uzalishaji, uhifadhi na usambazaji wa karatasi za kupigia kura unahitaji kuangaliwa upya, ikiwemo kushirikisha vyama vya siasa na wadau wengine kwenye kila hatua. Yaliyotokea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020 na chaguzi za marudio yanaonesha wazi ushirikiano baina ya NEC, vyombo vya ulinzi na usalama na Chama cha Mapinduzi katika kuwapatia makada wa CCM karatasi za kupigia kura, lakini pia kuandaa mazingira ya kuwawezesha makada hao kuingiza hizi karatasi kwenye masanduku ya kura. Kwa ni muhimu sasa mchakato mzima wa kuandaa karatasi za kupigia kura uwe unahusisha wadau wengi ili kujiridhisha juu ya umakini wake kwenye usimamizi na namna ambavyo karatasi hizi zinakwenda kutumika na wapiga kura halisi badala ya kugawanywa kama njugu na kisha kulitumia jeshi la polisi kama genge la majambazi kwenda kuingiza hizi kura kwenye masanduku ya kura. Lakini jambo la tano ambalo tunatoa wito kufanyika kwa haraka ni mapendekezo yaliyoainishwa na Tume ya Haki Jinai yafanyiwe kazi ili kuifanyia maboresho vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi katika kusimamia haki za wananchi kwa weledi na usawa. Tunafahamu kwamba iliundwa Tume ya Haki Jinai na Rais Samia na imefanya kazi kubwa kuainisha mapungufu yaliyokuwepo yakiwemo mapungufu ya jeshi la polisi. Sasa mapendekezo yote yaliyotolewa ukiondoa kuwa yamewekwa kwenye kumbukumbu na tume hii ambayo ilifanya kazi vizuri, lakini hakuna hatua ambazo zimechukuliwa. Jeshi la polisi bado linafanya kazi kwa utaratibu ule ule, mapungufu ambayo yanaonekana bado yako vile vile, na ni rahisi sana kulitumia jeshi letu kufanya uhalifu kuliko kusimamia haki na sheria ambazo zimepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la sita, uamuzi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopitishwa tarehe 2 Februari 2024 wa uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi badala ya TAMISEMI uheshimiwe. ACT Wazalendo tunazo taarifa kuwa serikali inajiandaa kubadili uamuzi huo wa Bunge. Hatua hii mosi italidharaulisha Bunge, na tunamuomba spika wa Bunge asikubali bunge letu kuwekwa mfukoni. Sasa tunajua kuwa CCM ikiwa uchaguzi utakuwa huru na haki, wanayo kazi kubwa ya kufanya kama wanasiasa kuliko kazi ambayo sasa wameiacha kwa vyombo vya dola na kufanywa kwa niaba yao. Kwa hiyo nataka bunge lizingatie jambo hili na lihakikishe kwamba yale ambayo waliamua kwenye bunge ndio yanayokwenda kutafsiri utekelezaji kwenye serikali badala ya kuacha mambo yaende kama yanavyokwenda hivi sasa. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.